Kwa mshindi, migogoro ya kupinga matokeo huibuka kwa sababu moja au nyingine, lakini kwa ubunifu wa vijana wa hapa nchini huenda ikabadilisha hayo. Hebu tujitazamie video ifuatayo.
Kila jua linapochomoza huashiria mwanzo mpya wa kutimiza ndoto zako, fursa mpya, furaha au motisha. Na hili ndilo linalompa ari na shauku kijana Johnston Kariuki ambaye ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Murang'a kuamka na kupambania ndoto na malengo yake. Kijana huyu mwenye bidii za mchwa amevumbua programu ya simu ambayo iwapo itatumika itabadilisha taswira ya mfumo wote wa upigaji kura hapa nchini. Programu hiyo ikipania kurahisisha upigaji kura sawia na kupunguza muda unaotumiwa katika shughuli hiyo.
The application inaitwa e-election, E stands for electric election, whereby uchaguzi utakuwa unafanya kwa mitandao instead of the manual system. So the idea ilikuja back in 2019. So after uchaguzi ya 2017 nikaona kuna so many challenges with the IEBC system.
Na kama tunavyofahamu, karne ya 21 ni karne inayotawaliwa na sayansi na teknolojia, na ukuaji sahihi wa nchi hauwezi kufikiriwa bila matumizi ya teknolojia. Kariuki amethibitisha kuwa utaratibu kwenye programu hiyo umehakikiwa, hivyo basi kutengeza utambulisho wa mtumiaji wa kidijitali kwa kila mshiriki katika mchakato wa uchaguzi.
I have divided the system into three different categories. For those people with the smartphone, it's an app. Utakuwa tuna download, unaweka kwa simu. For those people without smartphones, it will be incorporated kwa SIM toolkit because kila simu iko na SIM toolkit. For those people without smartphones, without phones. So in every village kuna chief, and ideally a chief should be knowing everybody in their village. So kutakuwa na camp, IEBC camp hapo kwa chief camp, then kutakuwa na IEBC mtu wa kusaidia watu hapo. So you just kama itafanyika hapo.
Aidha, anadai kuwa mfumo huo wa uchaguzi wa kielektroniki imeratibiwa kubadilishana mawazo na walio katika nyanja ya teknolojia sawia na tume ya uchaguzi nchini maarufu kama IEBC.
For now it's a prototype that ningependa sana ikuwe embraced by the government, whereby now since I have the entire idea in theory and part of it I've done.
Programu hiyo imebuniwa kumwezesha mtumiaji kutengeza akaunti binafsi na kuwachagua viongozi wote sita wakati wowote na pahali popote siku ya uchaguzi. Mpigaji kura atahitaji kitambulisho cha kitaifa, neno siri na alama ya vidole na msimbo wa uthibitishaji maarufu kama verification code ili kumchagua kiongozi yoyote munasibu. Na kadri nafasi ya kidijitali na utandawazi unavyokuwa, ndivyo uvumbuzi unaendelea kukua, huku ikitoa nafasi ya kuongezewa thamani kwa majukwaa ya kiteknolojia katika azma ya kutafuta suluhu ya kudumu kwa matatizo ibuka. Sasa Kariuki amewataka Wakenya kukumbatia nafasi za kidijitali na teknolojia ili kubadilisha na kuboresha maisha yao.
So there are so many problems that can be automated, which means there are so many opportunities in the IT department. So you just have to look for a problem and then you just come up with a system.
Amina Abdirahman, Runinga ya Look Up.
Naam, ubunifu mzuri huyo. Asante sana Amina kwa taarifa hiyo, na tusonga mbele mtazamaji.